Wanangu, mimi nimewaita hapa. Na hizi hapa ndani mnamuona kuna mgeni huyu.
Ushaanza kuchangamka.
Na kutachangamka kweli. Huyu mnemuona, huyu ndio Fadha Mjengo kuanzia leo. Ni mwanaume ambaye ninampenda na sijisikii kumwacha. Yaani huyu ndio Father House, mwanaume mwenye CV zake hapa mjini. Huyu baada ya baba yenu marehemu kufa, huyu ndo sasa hivi ananifanya nijione mimi ndo mwanamke kwenye hii dunia. Ushaanza usonye usisonye, huyu ndio bahabuba mnyongo mkali aini upo. Yaani hapa ndo nimefika. Kwa hiyo mumuheshimu huyu baba yenu ndani humu. Wewe kipofu wewe, umesikia wewe kipofu usioona, ila unasikia kuna baba yenu humu ndani. Kwa hiyo ukisikia kibezi humu, sio mzani kaka yenu Raimu, baba yako.
Hivi unajielewa kweli? Umekaa kabisa, umekaza mshipa fahamu, unaanza kutungatunga tu maneno yako ambayo hayaeleweki.
Usonye usisonye, ndo ashakuwa baba mjengo tena, na utaita tu baba.
Kwa baba gani haswa? Yaani hata ukimtia mchuzi mbwa alambi.
Kwako, ila kwangu analamba. Yaani hiyo shoti tu. Baby,
Labeka.
hapa ndani wewe ndo kila kitu mume wangu.
Zingatia hilo neno, wewe ndio kila kitu mume wangu.
Wewe ndo kila kitu mume wangu, wewe ndo fadha mjengo.
Mimi niwaambie tu wanangu, baba mnaye na mnatamba naye.
Aswa.
Oro ni oro, mimi ni baba yenu, ila baba yenu mimi na changamoto ya ukali. Yaani watoto wakifanyaga ujinga ujinga, mimi naweza nikachapa. Na kuanzia sasa hivi kurudi humu ndani ni saa 12.
Afu wewe unajua mimi nakutegemea sana wewe. Wewe ndio mtu wa kunipa taarifa juu ya watoto wa kike hapa nyumbani. Sasa huyu tena afu nasikia ameondoka. Na nikila wewe unajua hizi habari. Sasa maki uniambie yuko wapi siku zote hizi?
Mzee Balongo, unawezaje kuuliza swali kama hilo wakati wote hapa nyumbani hatuonekani kuanzia asubuhi mpaka jioni?
Sawa, lakini wewe ni mama na yule ni mtoto wa kike. Yule lazima ujue habari zake.
Mzee Balongo, naomba usikize kwa makini. Mtoto akiwa tumboni ndo wa kwangu, ila akishatoka tumboni mtoto wa serikali. Mtu ana miaka 18 sasa, unataka umfuatilie umfanyeje? Mwache aende.
Sasa ungesema kama hujui, lakini kwa nini usijue na ndio mama?
Basi jiulize na wewe, haya kaenda wapi hiyo pia? Nijibu.
Ala, unaona sasa tunashindana.
Majibu niliyokupa inatosha. Sijui alipo. Sasa kama una maumivu juu yake,
Kwa nini usijue bana, wewe ndio mama yake?
Sina mtoto mkubwa kiasi kile. Serikali inamtambua tena. Akiwa tumboni niulize mimi.
Hapo sasa unazunguka kwa sababu mtoto kama ni serikali, kama ni kumtambua, hata yule alizaliwa sasa ameshaandikishwa, anajulikana. Huyu ni mtu mzima, lakini sasa anapokuwa hayupo lazima tujue ameenda wapi.
Kama imekuuma sana, nenda katoe taarifa polisi. Si umenielewa vizuri mzee Balongo?
Liangalie kwanza. Yaani umekaza kabisa mshipa fahamu. Ngenge. Wewe nani?
Baba.
Baba wewe baba taifa au?
Sema baba, weka ratiba.
Sasa nyinyi bisheni bisheni hivyo. Urudi hapa saa 6, urudi hapa saa 7. Alafu uone kitu ambacho nitakachokifanya. Na chengine kuanzia sasa hivi kukaa katika masofa bila kuoga marufuku.
Ngoja inyeshe tuone panapovuja.
Unajua leo palivuja zamani na ndio maana sasa hivi tumeona.
Yaani kwanza hapa upo kama mzigo. Unaenda kutuongezea mizigo. Hivi uko sawa kweli wewe bibi?
Mimi sipendagi ujinga ujinga. Mkifanya ujinga naweza nikapiga mtu mpaka akazimia hapa. Na mama yenu hana cha kunifanya.
Kabisa. Yaani mimi kwa watoto hawa walivyonifika hapa. Na ndio maana nikakubali mume wangu uje tuishi unisaidie kuwanyoosha. Maana kiwa wamepinda pinda hivi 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 hivi.
Baba nipo. Huyu anaitwa nani?
Huyu wa kwanza kipofu huyu. Huyu anaitwa Kamdoli.
Yule
Yule cha mdomo yule anaitwa Batuli.
Kuanzia leo wewe uko mtaani wakuuliza unaitwa nani, waambie Kamdoli Kipala, na wewe kuambia unaitwa nani, waambie Batuli Kipala.
Imeisha.
Unajisikia unachokiongea wewe? Muone pala lake kama ugali, mkome kama umejigonga.
Yatima tima tima chokora.
Nishtaki nimshtaki nani sasa?
Sasa unachoniuliza mimi kitu gani?
Sasa ndio mwenzangu.
Hapo unaniambia unanigombeza.
Mimi nakuuliza wewe una wasiwasi.
Sijui.
Wewe ni mwana, wewe ni mama, lazima ujue mwanao ameenda wapi.
Basi kaka kutulia, labda taarifa zitakuja ameolewa. Sina lingine la kukwambia.
Ah, unaona sasa maneno yako? Inaelekea wewe unajua.
Ni mtoto wa kike na umri wako unaruhusu.
Sawa.
Una maumivu sana juu ya huyo binti wewe. Una maumivu gani wewe?
Si ile si binadamu. Hivi ina maana mimi nikiumia wewe huwezi kunitafuta?
Inawezekana chini ya pazia kuna jambo linaloendelea. Haiwezekani una maumivu kiasi hicho mzee Balongo.
Yule ni mtoto wetu hapa.
Mtoto wetu vipi? Wewe mtoto wako kivipi hapa? Wewe mtoto naye kivipi?
Wewe hujui?
Kwa maana bado una maumivu. Pata maumivu kwa wale watoto wadogo waliobaki, sio kwa Priya.
Sasa sikiliza, yule alikuwa anatulelea watoto wetu hapa. Sasa unafikiri anapoondoka inakuwaje?
Ah, ni kweli. Swali lako zuri sana, nimelifurahi. Watoto wako watalelewa na binti wa kazi ambaye ni bonge la dada. Lingine?
Sasa tayari umeshanijibu sasa sasa nini?
Basi usitaki kuuliza masuala ya Priya.
Eh. Kuna nini, mbona unakasirika nikikuuliza habari za Priya?
Mwanzo hujaujua, mwisho utaujua.
Nitajua tu hizi dunia.
Ushaanza kumtaka tena baba yako. Yaani wewe ninakuona kabisa unamtaka mume wangu. Unataka tugombeane naye tena huyu? Ndugu, njoo taratibu. Usinipandishe kisukari.
Unajua yule ndo mtata mtata. Na tuwe naye makini sana. Kama mtu katoboa mpua wake, ashindi usiku ndani humo akatoboa toboa na visu.
Sio pua tu, umetoboa kila sehemu.
Vipi?
Bado hujasema, utazungumza.
Achana naye. Yaani yule ana tatizo la akili. Huyu mimba ile mama yake alikuwa amekimbia nayo Milembe. Kwa hiyo yani mimi nishamzoea mwenzako, wala nipi shida. Ah, ni hata mshipa watako unicheze kwa ajili ya mtoto yule. Kwa hiyo mume wangu relax. Baba, kuwa na amani. Yule tushamzoea. Ah.
Mwenye kiranga ambiwi pole, anaambiwa koma. Ngoja utajionea.
Yes, ndi naona sasa hivi mnatanua.
Tunatanua nini?
Kwani sijui kama dada yenu hayupo?
Ndiyo, kaondoka.
Yaani mkiwa mnateswa mwenyewe mchafu. Msipoteswa mwenyewe mchafu. Au ndio uchafu?
Dada, mimi kamaliza kazi nije.
Mpaka nikufuate eti.
Bado kazi sijamaliza.
Basi ndio ufanye ufumue.
Haya.
Ule mwanzo kwanza yupo wapi?
Mwenzangu ule hata sijui kaenda wapi.
Ah, maana naye sijamuona muda kweli.
Hata sijui kaenda wapi.
Basi fumua utaniita.
Haya.
Haya, nenda sasa.
Mama! Dada! Dada upo wapi?
Pole sana mdogo wangu.
Asante Mungu, asante kaka.
Usijali, Mungu anakupenda sana. Umeumia?
Hapana. Asante kaka kwa kumsaidia mdogo wangu bila hata kujali thamani ya nguo zako.
Usijali dada yangu, thamani ya mavazi yangu haifanani hata kidogo na uhai wa binadamu.
Asante kaka.
Usijali.
Naitwa Dennis.
Dada, huyu kaka anaonekana na sauti ya ukarimu.
Naona siku ya leo kuna jambo linakwenda kutokea kati yetu.
Labda inawezekana ndio ikawa mwanzo wa jambo lingine.
Haya. Basi safari njema, kawe makini barabarani.
Haya, bye.
Shikamoo.
Jambo.
Sijambo.
Mbona umenisimamisha hapa? Shida gani?
Dapia kaondoka kaniambia hivi nikuachie hapo barua, wewe si ndio muu?
Hiyo barua ni ya Pia?
Ndio.
Nakupa Pia?
Ndio.
Asante.
Haya.
Mjomba, nimekuita hapa tuongee wanaume wawili. Kwa nini unavaa nguo zangu? Tena bora ingekuwa nguo zangu zenyewe hizi, nguo za biashara.
Yaani ulivyonitoa ndani ukanileta hapa nikajua unaongea vitu vya maana. Lakini kumbe unaongea utopolo tu. Haya, mimi navaa nguo zako, mimi sina nguo zangu mpaka nivae hizo zako. Bwana we, tuheshimiane, tusivunjiane heshima.
Kwa hiyo mimi ninachokiongea sasa hivi ni upuuzi. Unajua bajeti ngapi iliyoingia katika zile nguo? Milioni 70 imekata kununua zile nguo pale Karume. Sawa. Kwa hiyo naomba uziheshimu zile nguo. Mweza kwangu sijai kuvaa nguo kama zile. Zile nguo zina thamani kubwa sana kwangu.
Wewe bwana, wewe debe tupu. Unajua siku zote debe tupu aliachi kupiga kelele, ndo wewe. Sikiza nikwambie. Mimi sina haja yoyote ya kuvaa nguo zako. Kwa sababu kwanza hazinisaidii chochote. Sisi tunaelewana? Wewe kama umekosa mbinu ya kutengeneza ili biashara yako itoke ukaona uje kunilaumu mimi, wewe sema tu bwana mjomba, mimi hivi na hivi, tukupe mbinu.
Sio kama nashindwa kuhama hapa. Kuna kiwanja kule nimekipata kule Kigamboni kule kinauzwa milioni 70. Sasa hivi hapa natafuta hela ya kujenga.
Kwa mama mkali. Vipi sasa mama?
Poa, mshija wangu.
Mshija wangu? Mshija wangu unanitukana majina gani sasa mimi?
Bana dia, sija kutukana.
Ila umeni sasa ndio jina gani?
Sasa si ndio usikie nikueleweshe? Hiyo mshija wange hiyo ni kwa kilugha changu. Sasa ni mpenzi wangu.
Aha, sasa useme kwa Kiswahili mpenzi wangu nakuelewa. Ana mimi nikisema niongee Kiingereza hapo utanielewa.
Nitakuwa nakufundisha neno moja moja.
Aha, kama tuko shule.
Si kama leo nimekwambia mshija wange, hiyo maana yake ndio Hemu ongea.
mpenzi. Msija wanga.
Sio hivyo.
Vipi?
Mshija wange.
Msija wange.
Mshi.
Mshi.
Ja.
Ja.
Wa.
Wa.
Nge.
Aha. Niambie.
Wa.
Ah, nimekumisi kinyama. Unajua nimekumisi.
Ndio. Au nishindi mimi? Mimi ndo nimekumisi sana.
Ah, we muongo.
Ona, ona. Nimekumisi.
We muongo. Unajua kwa nini nimekwambia muongo? Mimi nimetoka kwetu nimekufuata kwenu. Unaona kama ungenimisi ungetoka kwenu ungekuja kwetu. Kwa nini hujaja kwetu kama kweli umenimisi?
We dia, nitakuja kwenu lakini mimi nataka labda unitambulishe. Si unamjua yule dadangu kulia?
Namjua.
Kuna
Yule kwanza sio kumjua yule mwenye roho mbaya yule anaotesa wale watoto.
Sasa kuna vibaba vilikuja viwili vyote vimenitongoza, nimevikatalia, nimekuja kukubalia wewe.
Nitajia watu niwafuate sasa hivi. Mimi baadhi za kukutongoza mimi sitaki, unajua.
Dia, kumbe una wivu.
Una wivu sana. Sasa mimi nakupenda wewe afu mtu anakujaje hivi?
Alafu jue nini? Mimi siwezi kuishi bila wewe.
Unajua, afu mama kanifunga hapa kaenda kufuatilia mambo ya hoteli. Anataka kunifunga bonge ya hoteli afu ndo utakuja pale nyumbani. Utakuwa unaendesha gari. Unajua, utakuwa upiki majiko yenu ya kuni, utakuwa unapiga tena sio gesi. Utakuwa ni gesi ya umeme unafanya tang kitu himo.
Maana baby, yani kule kwetu nilikuwa napika kwenye mkaa naungua hadi mkono.
Siku zote debe tupu aliachi kupiga kelele. Na wewe nakutizama ndo debe tupu kabisa. Haya niambie, kama ungekuwa na hizo milioni 70 unga hapa kwangu unafanya nini kwenye kibanda changu? Sasa kumbe nimegundua una hela. Kuanzia leo nakufukuza hapa ndani, uende ukapange huko kwako au uende ukajenge. Yaani una hela milioni 70 afu unakaa kwenye kibanda. Wadanganya hawa wasio kujua, lakini sio mimi, pumbavu.
Kwa hiyo naomba nguo zangu zisi. Usije kavaa tena nguo zangu. Kwa sababu kuna wana watatu au wanne kama sikosei ndio wameniambia hizo nguo navaa.
Ah, umesema watu kama watatu au wanne wameniona?
Watatu au wanne wanakuona sehemu zako za starehe zile unazoenda wewe, wanazitaja kabisa sehemu fulani fulani na fulani.
Ah, sikiza mjomba bwana, anko ni hivi. Ni kweli mimi nguo zako navaa, lakini sio kwa ubaya. Nimegundua wewe mjomba una matatizo sana katika ufanyaji biashara wako. Kwanza hujibrand. Kwa hiyo kutokana na kwamba sasa hivi vijana wenzio wajanja wanatumia mitandao ya kijamii kutangaza biashara zao kama Instagram, TikTok, WhatsApp, wewe umelalalala hapo na kauka kolomeo, ukitoka na nguo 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 nguo. Nikasema sasa huyu mjomba iko haja ya kumsaidia, ndio maana nikavaa zile nguo ili nizibrandi upate wateja.
Kwa brandi gani uliokuwa nayo wewe utangazie? Ukivaa zile nguo unanijazia majasho, ndio maana wateja wanazikataa. Ngoja nikwambie kitu kimoja, nakupa onyo, sitaki tena uvae nguo zangu. Haina haja ya kuzitangaza, nitazitangaza mwenyewe huko. Huna uwezo huo wa kutangaza nguo zangu mimi.
Sasa kwa kuwa wewe hutaki nivae hizo nguo zako, na mimi hapa ndani kwangu kuanzia leo unahama. Sio tumeelewana? Shenzi Dar es Salaam wewe.
Wewe mjomba, hapa ndani sihami, sawa? Ndani sihami, na hizo nguo uvae, na huna cha kunifanya hata kama kwako. 32.
Siku nyingine akikutuma unaambia mimi sitaki bwana, huwezi kubishi.
Sikia sasa mpenzi wangu, mimi nataka ukiwa nakuja pale nyumbani nitakuwa nafundisha Kiruga. Pale ukija tu unaniongelesha Kiruga, bwana mama, twende tukakae kule tunapokaaga.
Sasa mimi Kiruga chenu nakijua kweli au unataka kunikomoa tena? Unajua labda mimi sijui nini.
Ah, unasema hivi mkazi wange tugende tubonangane kuli nyama zi watu wanangana.
Hebu acha, sio kanitukana bure, mimi mambo ya Kiruga sitaki kujua kabisa. Unajua?
Alafu baby na we muoga. Sasa hicho Kiruga ni kigumu?
Ah, kigumu hicho wewe. Bora ni hata niongee hata Kikurya, sio hicho Kihaya.
Basi unipende.
Ah, nakupenda sana, basi nitakuwa nijifunza, umesikia? Nitajifunza, nifundisha hapa sasa hivi.
Sawa. Sema sema ninkwenda.
Ninkwenda.
Sio hivyo.
Sasa vipi mimi najua?
Ni nkwe nda.
ni nkwe Ah, ninkwenda.
Ndio, ndio maana nakupenda. Alafu kingine nikija kwenu utakuwa unanipenda, yani kama hivi tunavyokaa hapa hivi.
Wewe sio kukupenda tu. Unajua wewe utakuwa unakaa sehemu VIP. Sehemu napokaa mimi nakuacha wewe. Mamangu ipo laza kae chini, wewe ukae juu.
Kweli?
Ndio kabisa.
Jinsi nilivyofurahi. Ngoja nikupige ribusu.
Libusu? Libusu au busu? Yaani sema busu.
Ribusu.
Sasa hapo ukisema libusu ni dude hilo, kusema busu au kusema kiss.
Kiss.
Namna hiyo, sema busu.
Samahani sana mama, najua nimekukosea, tena nimekukosea sana, ila hata mimi kwa chaguo langu, bali ni maamuzi ya baba yangu. Ni kweli nilifanikiwa kujifungua salama, tena nilijifungua watoto wawili mapacha, lakini nilishindwa kwa kuwapeleka, nilishindwa jinsi ya kuwalea, hivyo nikajikuta naenda kuwaacha porini. Ukweli wanao hawajafa, bado wapo wazima, ila sifahamu wapi walipo, sababu niliwatupa na sijui nani aliwaokoa. Najua utashtushwa sana ukiona hiyo picha, ila ukweli hizo cheni unazoona kwenye picha, basi nilitumia kama alama kuwekea wanangu. Na endapo ukiona watoto mapacha wawili wamevaa cheni hizo, basi tambua hiyo ndio damu yako. Kweli nilikupenda sana Mungu, nilikupenda, lakini penzi letu hatimaye limefika tamati. Nisamehe Mungu.
Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana, naona moyo unahangaika kutafuta majibu. Ajabu sana moyo unapoonyesha mashaka, japokuwa Mungu anaishi katika yetu, naishi katika yetu, naishi katika, naishi katika yetu, naishi katika, naishi katika yetu, naishi katika.
Dennis.
Atakuwa amenifananisha huyu. Tena amenifananisha na kaka Dennis. Asa ngoja nimwektie.
We Dennis.
Mtoto mzuri kama huyu, siwezi kumwacha. Samahani, unajua na mambo mengi sana kwenye kichwa, ndio maana nikawa tu niko busy.
Mawazo gani hayo ambayo yanakufanya ushinde kuniona wala hata kunisalimia?
Nisamehe kwa hilo. Za siku nyingi.
Siku nyingi?
Huyo si Devi. Ina maana wanafahamiana. Na anaongea naye nini msichana mbaya? Nimeshaanza kumfikiria kwenye akili yangu. Mbona kama anataka kuniharibia hivi? Ngoja tuone.
We mara mwisho tumeonana jana, nilikuwa barabarani ukanisaidia, nilikuwa na mdogo wangu.
Bado mambo mengi. Devi.
Blaza Dennis. Batuli. Kaka mbona ananiingilia? Ameshaniharibia tayari. Hapana. Na kama ni mtu wake, haiwezekani vizuri vyote vinipite. Tutashare wote. Tutakula wote sahani moja bila kujua. Kumbe mnafahamiana eh?
He, kumbe mpo mapacha.